Naam, hali gani mtazamaji wa KM Media 5, tupo Capital City of Tanzania, tupo Chang'ombe ni Dodoma, lakini nimepata wakati mzuri kuongea na mtaalam atajitambulisha kwa jina lake, lakini pia nafasi yake kwenye soka anatambulikaje na nafasi yake ikoje hapa Dodoma. Tunaanza na kaka. Vipi hali kaka?
Asalama, hali vipi?
Mambo yako yanasemaje?
Mambo safi kabisa.
Unatambulika kwa jina gani na nafasi yako ikoje kwenye soka?
Mimi naitwa Juma Maulidi Kaba, ni team coach mwenye diploma B na ni mwalimu wa timu ya Gunners ambaye anashiriki daraja la pili. Hivyo ni mtaalamu kwenye masuala ya soka.
Soka Dodoma likoje? Mwamko wa soka Dodoma likoje?
Soka la Dodoma lina mwamko mkubwa kwa sasa hivi, ukicheki tuna timu ambayo iko ligi kuu na usajili wake umefanya vizuri, ambayo tunatazamia katika mwaka huu akafanya vizuri kuliko msimu yote. Halikadhalika tumepandisha timu ambayo imekuwa daraja la pili, na kwenye football ya wanawake tumepandisha timu ambayo na tuna timu ya Fountain, tuna timu ya Baobao. Kwa hiyo ukija kiujumla kwenye swala la soka tuko vizuri kwa Dodoma.
Mechi ambayo kila mtu anaizungumzia sasa hivi, najua kiutaalam kwa kweli kuizungumzia inakuwa ni ngumu, lakini kama mtaalam sasa unaizungumziaje mechi hii ambayo ya hawa watani wa jadi wamesubiriana kwa muda mrefu sana, kila mtu ana hamu na mwenzie? Kwa wewe kama mtaalam unaionaje ama unaweza ukaizungumziaje kitaalam?
Ni mechi ambayo kwanza ni ya dabi ya watu ambao wanatambuana vizuri, lakini imekaa katika hengo tofauti. Hengo tofauti kwa sababu kuna wengine wameshajipambanua wako vipi, lakini wengine wameenda kwenye kambi ambao wamejificha na kuweza kuandaa silaha zao. Sasa hatujui watatoka vipi yani. Lakini kwenye siku ya tarehe 8 itaonyesha picha kamili, hali halisi ya msimu utakaoanza wa ligi.
Kuna nyinyi mnapata mwamko gani, wapi pa kuongeza kama viongozi wa soka Tanzania? Ukiangalia kama vilabu ambavyo vyenye kufanya vizuri, lakini vile vile kuwa na miamko hususan kwenye upande wa uendeshaji vilabu, lakini vile vile maendeleo ya wachezaji na hata ufanisi wa wachezaji. Kwa nyinyi inawapa hamasa ili mradi kufikia katika michuano ya kitaifa, kimataifa na kufanya michuano vizuri kwenye michuano ambayo inakuja kama viongozi wa soka.
Kitu kikubwa ni kwenye masuala ya uwekezaji, kwa sababu lazima tukubali wawekezaji hawa wameongeza chachu ya mafanikio katika mpira. Mpira umekuwa na thamani, wachezaji wamekuwa na thamani kubwa, mishahara imekuwa mizuri, wanaishi maisha mazuri, thamani kwa washabiki imeongezeka kubwa, thamani ya mpira imekuwa kubwa. Ndio maana ukiangalia leo hii hata tunapoenda kucheza na timu ambazo ziko katika mataifa ambayo mwanzo walikuwa wametuzidi, utaona ushindani wa hali ya juu na imekuwa tabiriki naye atashinda. Kwa hiyo kwenye hengo hiyo tumepiga hatua sana, na tuwapongeze watu ambao wanadhamini michezo hii na kuwekeza fedha zao, na watu kama wakina GSM, wakina Mo, wakina Azam. Kwa hiyo ni watu ambao kwa kuwapongeza, wamefanya kitu fulani kimeongezeka katika nchi hii, katika mpira wetu.
Uwekezaji wa Simba ama Yanga tumeona ukubwa wake na uwezo wake, kwamba huu aina ya uwekezaji kwa nini usiwepo kwenye ufanye upande wa timu ya taifa, au unaizungumziaje kwa nini timu ya taifa isije na trend ni kama ya Simba na Yanga?
Timu ya taifa of course kwamba ni timu na yenyewe ni ya serikali, serikali nao wana mchango wao. Kwa hiyo ni mipango madhubuti katika wizara ya michezo kuweza kuweka wanaziangalia vipi timu za taifa, kwa sababu timu ya taifa sio timu ya TFF peke yake, ni timu ya Watanzania wote kiujumla. Kwa maana nao sehemu hiyo serikali iweze kuangalia mafungu inatenga muhimu kwa ajili ya timu zao za taifa kiujumla zote.
Kwa hiyo ni issue ambayo ya kiserikali, lakini fursa inakuwaje kwenye upande wa uwekezaji binafsi kwenye timu ya taifa?
Serikali ndio matajiri wakubwa, kwa hiyo ni kuamua tu. Wakiamua kuwekeza kwa asilimia kubwa watafanikiwa. Lakini hata hivyo tumepiga hatua fulani, kwa sababu sasa hivi unaweza kuona timu inaweza ikaitwa wachezaji kutoka nje karibu 20 na ambao kutoka nje ya nchi. Ni moja ya hatua kubwa. Zamani ilikuwa ukiita labda utamuita Samatta Ulimwengu tu basi, lakini sasa hivi ukaita kutoka goalkeeper mpaka reserve wake kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo ni hatua mojawapo kubwa katika nchi yani.
Wewe ni mkazi mbali na soka, ni mkazi wa Dodoma. Kitu gani ambacho unaweza kusema kwamba sasa hivi kuna ahueni baada ya kutoka serikali ofisi zake kutoka Dar es Salaam kwa kila kitu kufanyika Dodoma, kila kitu tunafanya Dodoma kwa sababu ndio mji mkuu, uahueni ukoje?
Dodoma ni makao makuu ya nchi. Kwa hiyo kuna fursa nyingi ambazo tutakazozipata. Kwa mfano ujengaji wa viwanja. Tuna kiwanja ambacho kitajengwa, na kama TFF wenyewe wana programu ambazo kwenye center kama iliyopo Mnyanjani pale Tanga, Kigamboni Dar es Salaam, lakini wana mpango kujenga center nyingine Dodoma kubwa. Kwa hiyo tutafaidika kulingana na kuwa makao makuu ya nchi.
Kwa kuna center ambayo inaweza katengenezwa Dodoma muda wote kuwa kwenye mji mkuu, lakini vile vile hiyo ni center kuu au ni moja ya kipengele branch ya TFF kwenye upande wa uwekezaji Wa senta ndogo ndogo?
Ni senta kubwa, senta kubwa kwa sababu ukichoma senta ya Mnyanjani Tanga ni senta kubwa sana, eneo kubwa, wameweka vitu vingi, facility kubwa kabisa za kuweza kuuza michezo. Ukienda Kigamboni hivi, kwa hiyo ikijengwa na Tanzania tutakuwa ni moja ya nchi yenye vituo vikubwa vya kuendesha mpira wa Tanzania. Ni kitu ambacho ni muhimu sana. Ukikamilika na hapa tutakuwa tumepiga hatua moja zaidi yani.
Kitu gani ambacho kinakupa raha kama vile mtaalamu wa soka, hasa ukiona mpira wetu wenye ushindani lakini vile vile na utani wa jadi?
Kinanipa raha kwa sababu pana zamani na sasa hivi kuna tofauti. Sasa hivi vifaa vimekuwa vingi, vifaa vya kutosha. Mchezaji akitaka acheze hana vifaa, labda amependa mwenyewe. Kwa hiyo vifaa vimekuwa viko vingi. Na isitoshe tumekuwa tuna kitu ambacho kinanipa burudani sana kuona sasa hivi vituo vya watu kulelea watoto na michezo vimekuwa vingi. Kwa hiyo inaleta tija. Ndani ya miaka 5 10 katika nchi hii tutakuwa tuko hatua nyingine kabisa.
Nikushukuru sana.
Asante sana.